Mubashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Wikendi na Nicholas Wambua.
Swadakta mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za NTV Weekend. Mtangazaji mwenza kwa lugha ishara ni mwenzangu Flora Atieno. Rais mteule William Ruto amewataka Wakenya kujifunga kibwebwe, huku akisema serikali yake itaangazia pakubwa shughuli ya kulipa deni la kitaifa ambalo kwa sasa ni takriban shilingi trilioni 9. Aidha, Ruto anasema Wakenya ni lazima wawe tayari kulipa ushuru, akiahidi kuongoza katika ulipaji huo. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi sasa anatueleza kwa kina zaidi.
Wakenya watalazimika kusubiri zaidi kabla ya kula kikamilifu matunda ya ahadi za Rais mteule William Ruto, huku akikiri nchi iko katika lindi kubwa la deni. Ruto aliyehudhuria misa katika kaunti ya Meru alitoa picha ya nchi ambayo mifuko yake imetoboka na lazima ishonwe kwanza.
Kwa kweli tuko na shida kubwa ya deni na uchumi wetu hauko mahali pazuri. Na wakati walitueleza vile mambo yalivyo, na tukawaambia kuna msemo wa Kiingereza unaosema if you find yourself in a hole, stop digging. Ukijipata huko kwa shimo, wacha kuendelea kuchimba. Simamisha kwanza kuchimba ndio ufikirie vile utatoka. Lakini walitueleza vile mambo yalivyo, hakuna vile njia ingine, lazima waendelee na kuchimba.
Ruto sasa akisema amezungumza na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini, yani KRA, lengo likiwa kuwataka kutafuta mbinu mpya za kutafuta fedha ili kuziba baadhi ya mashimo ambayo yako kwa sasa. Kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu ya Kenya, deni la taifa kwa sasa ni takriban shilingi trilioni 9 na linaongezeka.
Wale tulio na nafasi ya kuendesha serikali tumakinike, na wale ambao watatusaidia kuchangia serikali kutoka upinzani, kwa sababu pia na wao ni viongozi, wafanye hivyo kwa kujitolea na kwa uzalendo, ndio tuweze kwa pamoja kukwamua uchumi wa taifa letu la Kenya.
Hatua yake Ruto huenda ikapunguza kasi ya baadhi ya ahadi zake, ikizingatiwa kuwa anasema taifa linastahili kujifunga mkanda wakati huu.
Looking at the public information, just going to the Central Bank of Kenya website, Mheshimiwa Rais, you are inheriting a Kenya, a country that has a huge load in terms of public debt.
Each and every one of us must pay their taxes, and I have said I am going to lead from the front in making sure I pay my taxes.
Aidha, Ruto anatoa jawabu la kuongeza akiba ya taifa, akikosoa mfumo ulioko kwa sasa ambao kulingana naye ni 7% tu, ilhali mataifa kama Uchina yanaweka akiba ya takriban 55% ya mapato yake.
I am looking forward to the day soon enough when we can borrow from the savings of the people of Kenya to run our development instead of borrowing from other countries.
Hata hivyo, Ruto anasisitiza juhudi zote zinalenga pakubwa azma yake ya kuifanya Kenya kuwa nchi ya kujitegemea.
I have already talked to the Kenya Revenue Authority. They are going to be disciplined. They are going to make sure that they are professional and they will work with every Kenyan. Hakuna biashara ya mtu itafungwa tena ati kwa sababu ya kukosa kulipa ushuru.
And this moment is reminiscent of 2002 when President Kibaki took the reins of power.
Katika hafla hiyo ya Meru, viongozi kutoka Mlima Kenya walimpongeza Ruto kwa kushirikiana nao, naibu wake Rigathi Gachagua akisema atahakikisha ahadi zao kwa wakazi wa Mlima Kenya zimetimizwa.
Sisi tulisema hakuna kitu tutaandikania na William Ruto kwa sababu tunamjua ni muungwana, na yale ambaye tutasikizana atatimiza bila kuandikania. Na sisi hakuna kitu tuliandikania na yeye. Na sisi tulimwambia William Ruto, wewe hujui sisi vizuri, utatujua. Sisi ni watoto wa Mau Mau, tukikuahidi kitu tutakupatia. Tumempatia kura, hatujampatia?
Tumepatia William Ruto 47% ya kura ya Kenya.
This time, because we have showed unity from Embu, Tharaka Nithi, Meru, let us be interconnected. Barabara ikifika kwa mpaka kama ile Mheshimiwa Mwirigi alikuwa anaongea, ishikane na hiyo ingine, ishikane na Embu, tufike Nairobi. Ama namna gani watu wetu?
Na wewe tumeona kumbe wewe mahali tumekuwa tulikuwa tunahangaishwa bure. Tulikuwa tunapiga kula miaka 5, tunapiga kula yote hapo. Inakuja miaka 5 ingine tunapiga kula hapo. Lakini kuangaliwa ni shinda. Badala ya kuangaliwa vizuri tunahangaishwa. Hii serikali tumeleta, mimi naona sasa tuko nyumbani na tuta